Hello there, habari yako? Hii ni sauti ya Benjamin. Na hii video nataka niunde specifically kwa wanadada ambao wanaishi na wanafanya kazi kwa nchi za Gulf. Sababu naunda hii video si ati mimi najua hiyo maisha, ama mimi ni pro, ama mimi ndio msemaji wao ama spokesman wao, hapana. Ni kwa sababu wamenifollow sana kwa social media platforms zangu, and in case utaniwatch kwa mara ya kwanza, labda utajua Benjamin Bogonko ni nani. Kitu moja nimejifunza kutoka kwa stori zao zenye mi hupata kwa inbox zangu. Number one, mapenzi ya mtandao, long distance relationship. Kama wewe ni mama tayari, kama wewe ni single parent, nafaa nikuambie kitu moja, epukana nayo. Kama huwezi epukana nayo kwa sababu uko kwa mapenzi sana na umempenda, usitumie pesa zako na usijaribu kuanza biashara kati ya wewe na huyo jamaa. Weka pesa yako. Pesa yako mtoto wako atahitaji sana. Kitu ingine yenye nimejifunza kutoka kwa stori zao, maisha ya Gulf iko na ukora mwingi kwa mambo ambayo yanafanyika nyumbani. Kama uliwacha mtoto ama uliwacha watoto uchungiwe, labda na mama yako ama na watu wa kwenu ama marafiki. Hakuna mtu atakuchungia mtoto wako vizuri kama wewe. Omba kila siku, omba Mwenyezi Mungu awachunge, awalinde. Lakini cha muhimu sana, kama watoto wako wanaanza kukua wakubwa zaidi ya miaka 4-5, fikiria sana kuwapeleka kwa shule nzuri, shule ya maana, shule ambayo kuna walimu wenye wanajua maana ya kufunza watoto. Tumia pesa. Kumbuka mara ya kwanza hujakuwa ukituma pesa kwenda kwa wanaume ama kwa mwanaume. Kwa hivyo uko na pesa, umesave kidogo. Make sure uko na urafiki na mwalimu, class teacher, ama walimu ambao wanashughulikia watoto wako, kwa sababu sasa hao ndio kama wazazi wa watoto wako. Kila siku be in touch. Ukiweza mtumie kitu kidogo, atakwambia vile mtoto wako anaendelea na vile maisha inaendelea. Kitu ingine nimejifunza na hawa wanadada ambao wako nchi za Gulf ni usitarajie maisha kubadilika hapo penye unaishi. Na kwa sababu maisha inaweza kuwa ngumu sana, jifunze kuongea. Jifunze kuambia watu kadhaa ambacho nini kinaendelea kwa maisha yako. Usinyamaze. Unajua wewe ni binadamu. Na ukisema kitu hata kama ndio boss na kumistreat ama nini, haimaanishi wewe ni muoga. Ni vizuri upoteze kazi kuliko kupoteza maisha yako. So tafadhali sana tafuta means yenye utaweza kuambia mtu story yako. Mwambie maisha yangu imefikia hapa, napitia hii na hii, na ningeweza sana nisaidiwe nitoke hapa kabla maisha haijakuwa mbaya zaidi. Kumbuka maisha ya Gulf, umeenda kufanya kazi kwa boma ya mtu. Boma ya mtu ako na masharti yake. Na wale watu wa Arabu na wewe penye umetoka, tabia zao na zetu haziwezi fanana na hazitawahi fanana. Kwa hivyo mtakuwa mnakosana kwa karibu kila kitu. Karibu kwa kila kitu. Na la mwisho, omba Mwenyezi Mungu akulinde, umalize contract yako, urudi nyumbani. Urudi nyumbani mzima, na kama ikiwezekana, ufikirie labda unaweza badilisha uende nchi nyingine kama itawezekana, ama ile pesa kidogo umesave ikupatie uwezo wa kujifunza kibiashara na uanze biashara yako kidogo hapa na pale, ndio uendelee na maisha. La mwisho kabisa, kumbuka ni nini kilikupeleka kwa hiyo nchi. Kuna sababu ile kitu ilikufanya ukaamua, ukasign contract, ukapanda ndege, ukaenda pale. Kila siku ukiamka asubuhi, ukilala, kumbuka ni sababu gani ilikupeleka kwa hiyo nchi. Ukiwa unajikumbusha, utaepuka vitu mingi sana. Kuna marafiki watakudanganya, kuna watu watakupoteza, kuna watu watakwambia ukimbie ama umeshakimbia, lakini hayo yote 9 10, maisha yako ni yako. Ishi vile unavyotaka. Jipende, jizawadie, omba Mwenyezi Mungu na usijaribu kulazimishwa kufurahisha mtu. Iwe ni hapa kwa mtandao ama kwa maisha yako. Wewe tu ishi maisha yako. So nifanyie favor moja, tumia hii video mwanadada mwenzako. Na mimi nakutakia kila laheri. Najua siku moja, ipo siku life itanyoroka na uta look back, utashukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana kwa kuwatch hii video. Thank you.